Maana ya pili, kwa nini Mungu anataka sadaka kwako?
Another reason why God demands offering from you,
Kwa nini Mungu anachukua sadaka kwa watu?
why God take offering from people, is to give you a chance.
Ni kukupa nafasi. Yes, kuna wakati mwingine Mungu anataka sadaka kwako
There are times God wants offering from you in order to give you a chance.
ili akupe nafasi. Nafasi ya nini?
What for?
Nafasi ya kubarikiwa, nafasi ya kuinuliwa.
A chance to be blessed, a chance to be increased.
Yaani kuna saa Mungu anaachia msukumo wa kutoa sadaka, manake anataka akubariki, so anakupa nafasi.
There are times God released the drive for you to give offering. He wants to bless you, so he gives you a chance.
Nafikiri unajua,
I think you know. I think you know.
baraka hazitafutwi tu kwa maombi.
Blessings not only sought through prayers.
La si hivyo kuna watu wangekuwa mabilionea, maana wanajifungia ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Otherwise, some people will become billionaires because they lock in the morning to evening.
Wakitoka huko wana nguvu za Mungu za kupita kawaida, lakini wanadaiwa kodi ya nyumba.
Out of prayer, they have immense power of God, but they have to pay their offering.
So kuna wakati Mungu atahitaji sadaka kutoka kwako,
There is a time God will demand offering from you
kwa sababu amekuachia nafasi ya bure ya kubarikiwa.
because He has given you an open chance to be blessed.
Ibrahimu ametoka kwenye vita,
Abraham is from battle.
ameteka mateka, ana hela na utajiri, ana heshima.
He has taken captives. He is coming back with riches.
Ile anafika mjini mtu wa kwanza kukutana naye anakutana na Melkizedek.
Just in the city, the first man he meets, Melchizedek.
Na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19, akambariki Abraham. Kwa tafsiri nyingine, hii ndio nafasi. You miss it, Abraham, you will never become a great father of the nations.
Kwa namna nyingine, hiyo ni nafasi. Asingefanya hivyo tu, asingekuwa baba mataifa.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
So Melchizedek blessed Abraham. Let him be blessed by high mass God.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. From that day it marked a mark in the spirit. This man must become a father of nations.
Kwa hiyo kutoka siku hiyo iliweka alama katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu lazima awe baba mataifa.
Are you sensitive enough when God is giving you chance for your own blessings so you can give?
Je, uko makini? Uko makini kujua wakati ambapo Mungu anakupa nafasi ya kutoa ili akubariki?
Nimewahi kuletewa zawadi kutoka nje ya nchi.
I once told you I received some gifts from abroad.
Ndio nimeanza huduma na mtu akaenda nje ya nchi akaniletea mashati, akaniletea nini. Kwa mara ya kwanza mwili wangu unavaa nguo nazoona zimepanda ndege na nimeletewa kwa heshima.
Someone brought me some clothes from overseas.
Alafu naenda kwenye injili kule Kibiti.
And I'm going to Kibiti, to the gospel.
Nimebeba zile nguo nimezipaki, nasema hizi nguo nitaanza kuvaa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, maana ni mpya.
I carried those things saying, I'll dress them. They were new.
Alafu ghafla naenda kwenye mkutano, namuona mchungaji anakuja na Phoenix.
And at the crusade, I see a pastor coming with a bicycle.
Huyu mchungaji nikimtazama namna hii, nikasikia sauti inaambia, yale mashati yako yote umpatie huyu mchungaji. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo.
When I look at the pastor, a voice told me, all your new shirts, give them to this pastor. I said, in the name of Jesus Christ.
Nikimwangalia naona kama hata hafanani kuyavaa hayo mashati.
When I look at the pastor, I saw he was not like these kind of dresses.
Nimepewa nafasi ya kubarikiwa, ni ama niichukue ama niishie hapo.
I was given a chance to be blessed. Either I take it or I drop it.
Baadaye nikaamua kuzichukua zile nguo, nikamwambia mchungaji, anakuja na Phoenix, amevaa makoti chini, amevaa raba, my friend.
Later on, I took those shirts for the pastor.
Nikampelekea, nikamwambia mchungaji, kuanzia leo Mungu ameniambia nikupe haya mashati na hizi nguo.
So I gave the pastor. I told him.
Akazichukua, akaziangalia, alafu akaniangalia akalia.
The pastor looked at me and cried.
Alafu akaniambia piga magoti, nikapiga magoti.
And the pastor said me, kneel down.
Kibiti huko ndani ndani huko.
In a Kibiti remote area, he laid hands on me.
Alafu akaniwekea mikono. Neno nilolisikia kwa ule mchungaji sikutegemea kama ana akili ya kusema hayo maneno.
The words I heard from him,
Baraka sio maneno watu wanaopanga. Baraka ni maneno ambayo Mungu anayaachia kutoka kwenye mioyo ya watu.
blessings are not from people.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Baraka sio kitu mtu anapanga kunena kwa ajili yako.
Blessing is not something someone plans to speak for you.
Ni neno linaloachiliwa moyoni mwa mtu, halafu linatamkwa, likitamkwa ghafla linabadilisha maisha yako.
It's a word. A blessing is a word released from someone's heart and then spoken. What is spoken transforms your life.
Nakwambia ukweli kabisa, watu wote ambao Mungu aliwagusa wakagusa maisha yangu, ama kwa fedha ama kwa chochote, kabla ya kusema neno huwa nangoja neno lidondoshwe moyoni, kwa sababu kitakachobadilisha maisha yako sio kile evangelist atakachosema, ni kile kinachotoka moyoni.
I'm telling you the truth. In fact, what will change your life is not what I speak out, but what comes from heart.
Hiyo ndio baraka. Yule mzee akaniambia piga magoti, nikapiga.
That man said, kneel down and knelt down.
Mzee wa kijijini, sio msomi, mzee kabisa, namuona wa mbali kabisa.
That's a village pastor, not academician. Is old person.
Akaniwekea mkono akasema, mwanangu, umesema unaitwa?
He said, my son, what's your name?
Na nasema Daniel. Mungu akakubariki Daniel, ukabarikiwe Daniel, utavalishwa ndani na nje ya nchi.
Daniel. God bless you. Daniel, be blessed. Daniel shall be clothed inside, outside the country.
Neno hili nikafungua macho kuangalia kwanza, huku nalia machozi. Amesema huyu mzee wa kijijini,
I was shocked. Is this man saying these words?
ukabarikiwe, watu watakuvalisha toka ndani na nje ya nchi.
Be blessed. People should clothe you from inside, outside.
Hajajua yale mashati yametolewa nje ya nchi na ndio nimempa.
He
Akasema sasa watu watakuvalisha ndani na nje ya nchi.
never knew the shirt came from abroad.
Kuanzia pale nimerudi Dar es Salaam mpaka na leo, nimeona watu wanaweza kwenda nchi, mataifa na mataifa, watanunua hata suti hata 7 hata 8.
From that moment,
Zikija nyumbani kwangu nakumbuka hiki kitu nimekipata kwa sababu niligundua nafasi niliyoachiwa.
people have been going abroad in different places. They give me some clothes.
Nadhani kwambie ninafahamu watu ambao wamepewa maagizo na Mungu kunivalisha.
And when I get, I know people have been instructed by God to clothe me.
Maagizo kwamba mtumishi wangu Daniel avae
They have given instructions that my servant Daniel have to be dressed from the suit, shoes, and everything.
kuanzia suti, viatu na kila kitu. They have covenant with God for that mission.
Wana agano na Mungu kwa ajili ya Every time they are doing, I say this blessing
Kila nikiona wanafanya nasema hii baraka haijaja kwa sababu unahubiri, kwa sababu kuna wanaohubiri na wanawaza bado kesho watavaa nini.
did not come because you preach. There are people preaching
Hii baraka imekuja kwa sababu kuna nafasi Mungu alikupa ili akubadilishie maisha.
this blessing. Amen.
Kwa sababu haukuitambua wala haukuijua, you miss it until today.
This blessing come because there was a chance given to you, you dropped it, and so you can't receive the blessings.
Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya watu, moja ya nafasi anayowapa ni nafasi ya kutoa.
When God wants to transform the life of people, one the chance to give them is that of giving.
Na hutaamini, atakupima, atakuangalia.
You won't believe it. It will test you. And will look at you.
We kaangalia hata kwenye Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10, anasema mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia. Yani anakupa nafasi ya kutoa, alafu anasema muone kama sitafanya kitu. That means I need offering from you because I give you chance to transform your life.
Hata katika kitabu cha Malakai anasema kwamba nijaribuni kwa njia hii, hivyo kwa kusema nakupa nafasi ya kuweza kutoa ili Mungu akubariki.
Mungu anapotaka sadaka kwako ana maana gani?
When God wants the offering from you, what does he want?
Kwani ni maskini sana? Hapana.
Is God so poor? No.
Jambo la
The third,
tatu, Mungu anapotaka sadaka kwako
when God wants offering from you,
ana ajenda,
he has got agenda.
anataka aitimilize kupitia wewe.
He wants to accomplish an agenda through you.